Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa inayokuletea na kukusogezea karibu habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, ilikuwa sambamba na kupata habari zote zinazokujia kutoka Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki kwa kuwatumia link, huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV. Ni rahisi sana kupata mbadala wa jambo lolote ambalo kwa namna moja ama nyingine linatatulika kirahisi, lakini hakuna ugumu wa kupata mbadala wa mtu. Yes, unaweza ukapata mtu mara baada ya kuacha kazi mtu fulani, lakini hawezi akawa sawa na aliyeondoka. Either anaweza akawa amezidi katika utendaji au kuna vitu ambavyo vimepungua. Lakini tuende mbele turudi nyuma, kila mmoja ana utofauti wake katika utendaji wa kazi. Ndicho kilichoikumba WCB kwa sasa. Pengo la Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy linaonekana wazi kabisa na limethibitishwa dhahiri kabisa na mama wa familia hiyo, Mama Dangote, lakini pia na baadhi ya wadau wa familia ya Wasafi Classic Baby, nikimaanisha WCB. Nikukumbushe tu kwamba miaka kadhaa iliyopita nyuma alianza kwa kuondoka Harmonize, moja kati ya wasanii nguzo kabisa waliokuwa wakiishikilia WCB kwa wakati huo, lakini bado akabaki Rayvanny, akabaki Mbosso, akabaki Lavalava na Zuchu ambao wakaendeleza vema kabisa gurudumu na kuipaisha mbali zaidi WCB. Lavalava ni moja ya watunzi bora kabisa, lakini pia na sauti njema. Mbosso ndo usiseme, hodari wa kwa nyimbo za mapenzi na ni shabiki, ni msanii pendwa kabisa na Mama Dangote, lakini hii haimaanishi kwamba anaweza akafikia viwango vya Rayvanny, hii haimaanishi kwamba anaweza kawa sawa na Harmonize, hii haimaanishi kwamba anaweza kawa sawa sawia, la hasha. Hivyo pengo la Harmonize kuondoka WCB, lakini pia pengo la Rayvanny kuondoka WCB linaanza kuonekana kwa kasi sana. Zuchu ame take over, amekuwa na nguvu sana WCB kuliko wasanii wengine, iko wazi. Mbosso anapambana kwenda mjini na anaendelea kufanya vizuri, the same kwa Lavalava, lakini Rayvanny alikuwa juu zaidi ya wasanii wengine. Amekuwa akitumbuiza katika matamasha tofauti tofauti makubwa ya kimataifa. Jina lake limekuwa likipaa katika nyanja za kimataifa, lakini akiendelea kuikuza lembo ya WCB. Sasa ameondoka, nini kinachofuata? Pengo lake halizibiki. Baadhi ya wana WCB wameumizwa na wanaweka wazi juu ya kile kinachoendelea, hususan minong'ono ya kuhusiana na kudaiana fidia, kulipishana faini na mambo kadha wa kadha. Vimekuwa ni vitu ambavyo vinawatafuna na kuwaumiza kupita kawaida, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo tangu mwanzo vimekuwa vikipigiwa kelele sana na wadau mbalimbali wa muziki nchini Tanzania imekuwa ni faini, lakini pia na mikataba ambayo imeonekana kuwa haina tija. Sasa Rayvanny na Harmonize wanaenda kukuza familia zao wenyewe. Je, WCB itakuwaje? Narejea nyuma kwenye kauli ya Diamond Platnumz CEO na mbeba maono wa WCB, ambaye alizungumza na kuweka wazi kabisa kwamba kuondoka kwa hawa wengine Harmonize na Rayvanny, lakini pia ukiachilia mbali Rich Mavoko ambaye tayari ashakuwa na jina lake, anasema kunatoa nafasi ya wengine kuingia. Alisema kwa sababu wameshakuwa wanaenda kutengeneza maisha yao mengine, ni muda kwa wengine kuja kutengeneza nafasi ya wao kukua pia. Na si hilo tu, jambo lingine ni kwamba yeye anajivunia wao kwa sababu ni sehemu ya product zake, lakini ni sehemu ya nguvu kazi na jitihada aliyoiwekeza kwa muda mrefu, huku wengine walipokuwa wakimuona ni kama anacheza. Sambamba na hili, aliweka wazi kwamba WCB haiwezi kufa na haiwezi kuondoka kwa sababu ya kuondoka kwa wasanii. Tizama, Zuchu alimtolea mfano kwamba anafanya vizuri na watu wanazungumza kwamba anapewa sapoti kubwa kuliko wasanii wengine, na alithibitisha hilo kwamba kwa sababu Zuchu ni mwanamke na ni msanii wa kike, ambaye anahitaji msaada mkubwa sana, tofauti na wanaume ambao tayari wao wameshakuwa wakubwa na wana uwezo wa kujipambania. Hii ni kauli yenye ukweli mtupu kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Zuchu ndiye msanii mchanga kabisa kuliko wengine wote kwa WCB, kwa sababu iko wazi walianza akina Harmonize, Rayvanny na kina Lava Lava. Zuchu amekuja baadaye miaka miwili nyuma, ambayo ni sawa tu na kipindi ambacho Harmonize anaenda kutengeneza empire yake. Yote 9 10. Jambo jema ni kwamba wanaoondoka wanaenda kutengeneza tawala zao na zinaendelea kufanya vizuri. Tuna Billionaire Kid ya Rich Mavoko. Tunajua mwaka huu aliachia album ambayo imefanya vizuri katika mitandao mbalimbali ya kuuza na kununulia muziki. Heshima yake iko pale pale. Tuna Konde Music Worldwide ambayo hiyo sasa ni habari ya mjini, huhitaji kutumia nguvu sana kuielezea, inajulikana vema, ambayo tayari imeshakuwa na watu si chini ya 4. Tuna Harmonize mwenyewe mbeba maono CEO. Tuna Ibra ambaye alikuwa wa kwanza, akaja Angela, lakini wakaja wawili Chid pamoja na Kili. Watu wanajiuliza kwa nini sijamtaja Country Wizzy. Country Wizzy alikuja na akaondoka na yeye kwenda kuanzisha maisha yake mengine ambayo mpaka sasa anaendelea nayo. Sambamba na hilo, tukija upande wa pili, kuna Next Level Music ambayo ina wasanii wawili mpaka sasa, japo Rayvanny alituambia wazi kwamba kuna wasanii wengi, ila muda wa kutambulishwa na yeye kwenda na wote itakuwa ni ngumu. Anataka angalie kwanza huyu aliyekuwa naye atafika wapi. Hii ni ishara njema na ni kitu kizuri kwa sababu wamekuwa wakifanya vizuri. Hapa tunamzungumzia Mac Voice ambaye moja kwa moja ndiye anayeshikwa mkono na kubebwa na bwana Rayvanny Vanny Boy ambaye kuondoka kwake WCB kumekuwa na sintofahamu sana, japo angalau hazina kelele kubwa kama ilivyokuwa kwa Harmonize, kwa sababu mwenzao alinyamaza na alikuwa anapambana kutafuta haki yake kimya kimya mpaka mambo yalipokuja kuharibika kabisa, ndipo tukaja kujulishwa na kutolewa siri kubwa kabisa ambazo tulikuwa hatuzifahamu. Swali dogo tu na la msingi ambalo naweza nikajiuliza mimi na wewe ndugu mpenzi mtazamaji, na ukanijulisha kwenye comment, ni kwamba unahisi ni msanii gani ambaye yuko mainstream au underground au upcoming kwa sasa ambaye anaweza kufit nafasi ya watu hawa watatu, Richard Mavoko, Harmonize pamoja na Rayvanny pale WCB? Unadhani ni sahihi Diamond Platnumz kusajili wasanii wengine wachanga au watafute wakubwa ambao watakuwa na mikataba mizuri ya 50-50 kwa sasa? Na nini maoni yako kwa wasanii ambao wanaingia katika management, basically is recording label, kwa maslahi ya wao wenyewe kukua, lakini pia kujiendeleza vizuri zaidi katika sanaa yao? Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na turn on notification ili tuende sambamba kabisa. Hatua TV with you everywhere.